Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kimataifa. Tulifanya mwaka jana, Mheshimiwa Juliana Shonza alikuwa mgeni rasmi hapa, yalifanikiwa kwa asilimia 80. Kwa hiyo tunaamini mwaka unaokuja, tulifanya Januari, tunaamini mwaka unaokuja tuta advance zaidi labda kwa asilimia 100. Sababu kwa mara ya kwanza tulipata asilimia 80 wataalamu, lakini kwa tunaamini awamu ya pili tutapata 100.
Safi kabisa.
Kwa hiyo pia tunatangaza madini, lakini tumia fursa ya mheshimiwa kujenga ule ukuta, sisi pia tunafanya utalii.
Hongera sana.
Utalii wa madini ya Tanzanite, namna ya uchimbaji. Tunamuonyesha mtu madini ya Tanzanite namna gani mambo ambavyo yanapatikana, lakini pia tuna vitu ambavyo tunavitengeneza kwa zile caption za madini ya Tanzanite. Tutakuletea hapa zawadi tulikuandalia kidogo mheshimiwa.
Oh, nashukuru.
Kwa hiyo.
Nane. Kulikuwa hakuna barabara hii ya lami, na nafikiri hali yake haikuwa nzuri kama ambavyo nimerudi leo miaka 11 baadaye. Na miaka 11 kwa maendeleo ni miaka michache sana. Kama hauna utaratibu mzuri wa kusimamia maendeleo ni miaka michache sana. Sasa kitu ambacho umeona mbali ni kuweka hii, umejua, international like sports complex hapa. Umejua kwa nini nasema umefanya jambo umeona mbali? Unafahamu ya kwamba tayari tunafanya kazi kubwa sana ya kuongeza nguvu zetu kwenye kuvutia utalii. Tanzania unforgettable. Yani tunataka mtu akija Tanzania awe na kumbukumbu isiyopotea. Na uwanja wa Kilimanjaro uko kilomita 20 kutoka hapa. Kilomita ngapi? 20. Sasa nataka uende mbali zaidi. Nataka wakati mnajenga muwe pia mnatazama marketing strategy, yani mkakati wa masoko wa uwanja huu.
Na ni nafasi nzuri kwamba baada ya Simanjiro ya kijani watu wameamua maveteran wa Simba na Yanga kwenda uwanjani pia ni nafikiri ni vizuri kiafya kwa sababu ni sehemu ya mazoezi, lakini pia ni vizuri, inaonyesha ni jinsi gani watu wa vijana wa Simanjiro na washabiki wa timu zote za taifa walivyokuwa na umoja kama Tanzania ilivyokuwa moja.
Sasa tumepata habari kwamba na wewe utajumuika katika mchezo huo. Hizi habari ni za kweli?
Ndio, ni za kweli kwa sababu na mimi nitakuwa uwanjani. Pia mimi ni mshabiki wa timu ya Yanga, nitakuwa uwanjani. Kwa hiyo ni habari za kweli umeambiwa.
Subscribe MCL Digital.